Hello, hello, my people. All is not yet okay. Mambo yote hayajakuwa kamili. Despite kufurahia, oh, Bravo, Mungu amesaidia. Ni kama Bravo ameanza kufunguka, ameanza kuongea, amesema maombi imefanya kazi nini. Yes, we may praise, tupige makofi tuseme hey, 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 hey. Sema kabisa, sema yote. Lakini mimi bado ninaona shida na Bravo. Bado Bravo hajaamua kuongea ukweli. Bado mimi am seeing this as a trap ambayo Bravo amekaa akafikiria. Na mtaniambia my people, hivi karibuni hivi DCI Fred anaenda kuwa pranked na Bravo, anaenda kumweka kwa box vizuri na ataingia. Manake sasa wataanza kufurahi, hey, hey, Mungu amesaidia, maombi yamejibiwa, Bravo ameamua kuzungumza. Lakini mimi niko na shida kivyangu, bado Bravo hajafunguka vizuri. Maana kuna vitu zenye nimeangalia hapa zimenifanya nimesema mimi hapana, bado sijaamini Bravo. Kitu ya kwanza, Bravo amesema hawezi akataja sehemu ni wapi mahali maid yuko, lakini anaweza akapeleka DCI Fred na Senior Dave mpaka hapo mahali maid yuko. You know that one has a repercussion. Hiyo ni hatari ndugu zangu, I'm telling you, hiyo ni hatari. Kumbuka yule ni gaidi already, na amesema nini? Kenya ni kijiji. Unajua my people, mimi nimejifunza kujaribu kuelewa kila neno ambalo mtu analizungumza. Hater amelizungumza kiaje, lakini I take in every word ambalo mtu ameweza kuzungumza. Huyu jamaa amesema Kenya ni village. Jiulize alikuwa anamaanisha nini anaposema Kenya is a village. Alafu ile kitu ingine inanifanya ninasema bado Bravo hajaamua kusema ukweli. Bravo amesema yeye hawezi akapeleka Senior Dave, hawezi akasema ni wapi, ila anaweza akawapeleka. Yes, there is no way. There is no way, my people. Unaweza ukasema eti sasa Bravo amefunguka roho atawapeleka, lakini hataki kusema ni wapi. That is a setup. My people, that is a setup. Na mtakuja kuniambia hapa ile kitu ambacho Bravo aliwahi sema. Akasema yeye hata kama ni kifo hawezi, akatamka hayo maneno na midomo yake. Halafu sasa leo inatokea wapi? Eti ni Roho Mtakatifu amemugusa. Na bado Senior Dave hajapeleka dhabihu huko kwa mlima. Ilitokea wapi basi aanze kuongea? Ndugu yangu, huwa wasungu wanasema when the deal is too good you think twice. Hapa we need to think twice, even thrice tukiweza. Manake mimi naona tisa trick. Atatrick tu hivyo. Awaambie okay, mimi sasa nimeamua sitaambia, sitasema ni wapi, but I'm going to take you there. Hey, watu watafurahi, watu watapiga makofi. Hey, hey, twende twende. Haya, mtakuwa set, mtawekewa setup, hawapeleke into the territory where mavingumu wako pamoja na Braki na hao magaidi wengine. Mnafika huko mnakuta ni magaidi wamejaa, that territory imejaa, na mnamfikisha huko, mnamfunga na nyororo, anawaambia ndio hapa nimewalete. Lakini magaidi wanakuwa ni wengi mpaka wanawazidi. Mnapata huyo jamaa ashapenya na ametoka hapo. Sijui chapo, siombi hivyo, lakini sijui ni kwa nini ninaona kitu kama hiyo. Ikifika hapo sasa ndio pale utasikia kimeturamba oye, kimeturamba, kimeturamba, it is done.
Jamaa atakuwa ameingia kwa materitory, jamaa atakuwa ameungana na magoons wengi kibao to a point hata mkijaribu kuua, wacha ile yenye mfalme wale watu wa mfalme waliuawa, watajaribu lakini watakuwa wameshindikana. Maana ukumbuke kile kitu ambacho kiko wale majamaa kule nje. You know, sometimes tukiangalia mambo, wacha tuangalie from all round, all aspects. Tusiangalie tu sehemu moja na tukasema ah, this is how this thing will be easy. Haitakuwa rahisi hivyo my friends. Haitakuwa rahisi hivyo. It's going to be hard. Na haitakuwa rahisi hivyo. Maana wale watu wameshatoa 150,000 kwenda kwa mavingumu. Wamepeana 150,000. Na hiyo yote wanataka wametoa ili Bravo hawe relieved, aachiliwe. Na akiachiliwa hawawezi nyamazia hivyo. Those people must revenge. Those people must revenge. Maana pesa yao wametoa na bado wanasikia uchungu. Huwezi niambia watakaa hivyo tu wa relax, waseme okay, haya sawa, sasa nyinyi kaa hivyo tu, sasa wacha iishe tu hivyo. My people, it's not going to end such easy. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Wale watu they must try and revenge from Senior Dave. So kile kitu ambacho wale watu watafanya, watajiunga tu, watajifanya wamekaa tu so polite, wapore vizuri, watakuja. Mkishapeleka Bravo hapo, mtaona fire. Mkishaona fire, ndio mtapata hata Bravo ashatorokwa, ashaenda zake. My people, mimi siombi aende. Manake mimi am one of the people ambao wanasema the mission is not yet complete until Bravo is confirmed death. And that is what I want, my people. Manake kile chenye Bravo amefanya, for sure I'm not happy with it at all. Wale watu ambao Bravo amenyima haki yao ni wengi. Wale watu ambao Bravo amedhulumu, they are a lot. Lakini sasa tutafumbia tu macho tu tunyamaza tuseme okay, ishafanyika sijui ni nini sasa. No! Lazima kila kitu iweze kuwa accounted for, ijulikane. My people, mimi ninaombea mema Senior Dave each and every time, but ninaona kama hii ni setup. Sijui kwa nini naona kama hii ni setup. Anaweza akafanya hivyo, magaidi huko wakijipanga, wakikutana, mambo inatoka, tunasema everything has been messed with. My people, sina mengi, mimi nimeenda. Hila mtu asinisikie makosa. Mimi kivyangu naombea Senior Dave mema na ninaomba Senior Dave aendelee kufanikiwa. That is why mimi nilisema hata pesa kuchukua juu ya mlima 350,000 tuwekelee tu chini hivi juu ya mlima na watu waondoke. Unless hatutafuti hizo pesa na uchungu. Unless hizo pesa tunapata kiurahisi urahisi, ambazo hata mimi sijui pesa zapatikana wapi rahisi rahisi, sijui ni wapi. Hata kwa Illuminati kwenyewe ni ngumu kupata pesa za Illuminati rahisi rahisi hivi. No, ni ngumu. Umetoa masacrifice, umeua watu, umewekewa machangamoto hapa na pale, mara wamesota Nairobi, wamefungiwa nyumba, ni challenges. Mimi ndio nilikuwa nasema sioni tukiacha pesa kwa ground hivi 350,000. Hey, my people, mimi nimeenda. Mungu awalinde, tukutane on the next video, lakini tell me your views. Unaona vipi? Bravo apepwe sasa, apelekwe huko mahali anasema maid yuko. Uniambie wewe unafikiriaje, lakini kivyangu I'm seeing this as a setup.